Bwana, mambo vipi? Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa karibu na sisi. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe kwa ajili ya kupata story kali. Kama ilivyokuwa ada, huwa tunakuletea zile stories ambazo huwezi kupata pengine popote ila tu ni Bongo Trend TV. Na leo tuko na mzee ambaye huwa anauchambua vizuri mziki na anaujua vizuri mziki wa Bongo Flava na figisu figisu zote na kila kitu. So tuko naye hapa na atatuelezea kuhusiana na vile ambavyo ilivyokuwa show ya Konde Boy, lakini pia mahusiano na vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea katika industry sasa hivi na ambavyo vime make headlines huko mitandaoni. Bwana, mambo vipi?
Safi, lete habari.
Shwari, kwema kabisa.
Mi bwana, namshukuru Mungu. Vipi uko?
Huko tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Malisikia Goma?
Goma gani sasa?
Sijalewa, malisikia sijalewa.
Sijalewa bado endelea kufanya vizuri pia.
Lime take headline sasa hivi. Kwa sababu limepigwa hadi kwenye show.
Uganda, tumeona Uganda Konde Boy amefanya show pale, amejaza mapokezi, tumeona ameveshwa mpaka bendera ile ya Uganda na nini na vitu kama hivyo. Na maana tunazidi kupenya sasa, sio Tanzania peke yake.
Na hajafanya show kwa ajili ya kuitambulisha tu Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa sababu ile show ilikuwa show kubwa, wafuatiliaji walikuwa wengi sana. Watu hata wasiokuwa na simu nahisi wamejua hiyo show iliyofanyika kwa sababu ni ya kibabe na kila sehemu inazungumziwa. Yeah.
Siku hizi Harmonize amekuwa hafanyi zile show za playback, yani muziki unapigwa alafu anafuatisha, anakuwa anapiga sana live band. Hii ameamua kubadilika ama mashabiki zake ndio wanapenda hivyo au hii imekaje?
Harmonize toka nahisi kitambo au toka ipo WCB alikuwa anaimbaga live band, ila unajua management ya WCB sijui ndo niseme ndo ushamba au niseme wajaenda wajui muziki wa kisasa au vipi, kwa sababu nahisi alikuwa anakatazwa, lakini alivyokuja Konde Gang, alivyotengeneza hii gang yenyewe, unaona yeye sasa hivi anapiga show za live band tu. Hata Uganda. Uganda umeona show aliyoifanya. Yeye anapiga live band. Live band nyimbo zake zote karibia kaimba live band. Haimbi tu yeye kashika mic nyimbo inaimba yeye huku oh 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 na oh a. Yeye anapigwa kinanda, inapigwa ngoma, inapigwa gitaa, yeye anaimba, anaenda nayo na miondoko ile ile kama nyimbo yake ilivyo.
Yeah. Vocal inaonekana anapiga sana mazoezi ya sauti.
Si nimesema sasa hivi ali bangi ule, anywi pombe. Kwa lazima iwe nzuri, kunywa maji, maziwa, ya. Yaani anapiga vitu vile laini laini vile. Sio vitu ile mapombe, mabangi. Sasa hivi hata kukoa koi, nikupe ichukue hiyo. Hata koa siku hizi akoi.
Yeah, ameacha vitu vyake.
Ameacha, yani sio ameacha, Harmonize kwa vuti bangi, ila watu ndio kwa mzushie tabia kwamba anakula bangi, lakini Harmonize bangi kwa vuti. Yaani asilimia kubwa watu wengi walikuwa wanajua hivyo. Sasa na yeye sasa alivyogundua kwamba watu wanamchukulia hivyo na kukoa na nini na nini, kwa akawaaminisha sasa watu kwamba wamwamini hivyo. Lakini juzi hapa kakiri kwamba yeye havuti bangi au pombe. Ndio maana anasema sijalewa.
Show ya Uganda umeionaje na umeipokeaje mara baada ya kuona vile vibe akimba na watu, mashabiki, mapokezi ni makubwa, watu wengi na nini na nini, umeichukuliaje ama umeionaje show ya Uganda ambayo amefanya jana?
Uganda ilisimama she. Uganda ilisimama. Yaani Uganda ilikuwa kubwa hata kama hata show ya bwana Diamond iliyofanyika kule Rwanda ilikuwa haingii ndani. Haingii ndani hata kwa asilimia kubwa. Na mimi nakupa ichukue kama ilivyo. Wewe kama umegundua hivyo kweli, mtu anaenda kuchukua show, unaenda kuchukua hadi show, unaenda kuchukua tunzo, Bwana, unaenda kuchukua tunzo, unaenda na meneja wako, unaenda na DJ wako, unaenda na madansi wako, unaenda na kundi lote la WCB. Hilo tunzo au mimi nahisi yani, lakini nakupa za ndani kabisa, ichukue hiyo. Kwa sababu sisi tunafuatilia mambo ya ndani. Watu ile tunzo waliinunua.
Imedondolewa ile?
Ka hivyo hivyo. Tunzo ile ilinunuliwa. Ile tunzo wa WCB ile aliyopewa bwana Mondi, ile tunzo watu waliinunua.
Na mtu ameenda amejipanga na watoto wake pale, tumeona watoto wa Zari, watoto wa Tanasha, mama yake nani. Si ni kwamba ilikuwa ni uhakika ile category kama lazima achukue.
Sasa kama mtu unaenda, si una pressure, unaenda na familia yote, kwa maana pressure huna, unajua tunzo unachukua. Hivyo kweli mkako unajua kabisa tunzo uchukui, ungeenda na familia yote. Ya nini sasa? Alafu nikuulize swali, familia ilifuata nini kule Rwanda?
Mfano wanaenda kumwangalia mzee, wanaenda kumwangalia watoto, wanaenda kumwangalia baba.
Kwani ina maana asingemuona hapa Tanzania? Wasingemuona Tanzania? Basi kwani Mondi ana taratibu ya kwenda South?
Sana utaratibu wa kwenda South. Watoto wapo South. Mbona utaratibu wa kwenda South? Kwani kila siku watoto wanakaa hapa? Na nakupa hiyo. Yule mtoto yule alinyimwa hadi nini? Ile visa kuishi Tanzania Tiffah kwa sababu ya ujinga wake huu. Lakini mimi najua hiyo, lakini mimi nakaa kimya. Femi sijui mtangazaji, najua sana kwamba Tiffah Nillan wao si kwa Tanzania, yani Tanzania wakaa kwa kibali tu wale.
Sio raia wa Tanzania.
Sio raia.
Sio raia, si Mtanzania.
Sasa amezaliwa Tanzania wale. Tiffah kazaliwa Tanzania. Hata Tanzania si unaona kina nani hao? Aliokataa watoto wake anawakataa sasa hivi. Au uone watoto wake wamekataa sasa hivi.
Watoto gani ambao wamekataa?
Wewe kumbe naye hujui. Sasa nafikiri yule mtoto watu yule mtoto si unaona yule mtoto wa bwana Mobeto sasa hivi, na sasa hivi ndo kabisa, sasa hivi ndo kabisa kabisa. Sasa hivi ndo hata kumsikia hamtaki.
Mtoto wa nane sasa?
Mtoto anenga.
DNA wamepima?
Si walienda kupima. Alienda kupima, nasikia baada ya hapo venda kupima, huyu kapita njia yake, huyu kapita njia yake. Sasa sijajua sasa. Hapo unavyohisi hapo ilikuwaje hapo?
Lakini walipelekana mpaka mahakamani, mahitaji na nini, matuzo ya mtoto kama kawaida yakawa yanatoka, na alikuwa anamtunza vizuri mtoto, lakini sasa hivi kimya, kuna nini?
Si mtoto wewe hivyo unaweza kuhudumia mtoto sio kwako? Wewe unaweza? Mimi siwezi kuhudumia mtoto sio kwangu. Na isitoshe mhusika si yupo. Na mhusika hajaambiwa kwamba yule mtoto, na watu walikuwa wanataka ampige tu. Na kweli kapigika. Lengo la watu kumpiga na kweli kapigika. Na ila watu wamechukua na mtoto sio kwake, na DNA watu wamepita kushoto, na watu hivyo kwa ajabu sasa uone. Na DNA wakamwambia twende ukapime DNA. Ah, we DNA imepima, kwa nini uende kushoto? Mmeenda wote, kwa mfano gari mmechukua gari la wote, si ndio? Mmeenda kupima wote gari, mmetoka safari, mmeenda mpaka mnafika hospitali. Baada ya vipimo mwanaume kaingia kushoto. Hivyo nahisi hapo kimefanyika kitu gani? Hapo kuna mimi ninavyoona kabisa moja kwa moja mtoto sio kwake. Yaani yule mtoto sio kwake moja kwa moja. Ila basi tu kutokana na unajua hizi habari hizi haziwezi kuvuma tu automatically. Sisi tunaojua tunafuatilia hizi figisu figisu ndio tunajua kwamba yule mtoto sio kwake. Sisi tunawafuatilia, tunaojua industry yote ya muziki na kuwafuatilia na wasanii tunajua. Lakini mtu kutoka from nowhere hawezi kujua hichi kitu.
Kama alitakiwa kwenda na familia angemchukua na yule wa Mobeto na yule wale Wazari na Watanasha, angewajumuisha wote watoto wake, familia yake angeenda nao.
Kwa sababu huwezi kuna ule mbaguzi bwana. Yaani mtoto wake, labda nikwambie, labda hujui tu. Mtoto wake ni Tiffah, Nillan na yule mtoto wa Tanasha bwana Junior sijui Junior sijui Junior Nasib Junior sijui nini, umezaliwa tarehe moja wewe ushaona mtu mnazaliwa tarehe moja babako. Wao wanafanya watu wa Ulaya, yeye mtu wa Ulaya huyo.
Sasa imedondokea tu mipango.
Ah, mipango wapi bwana, hujui naye. Mimi najua hiyo swala na yenyewe. Ya kuzaliwa tarehe hiyo, ila alikaribia tarehe ile wakamweka mtoto ndani, mtoto yani mtoto mpaka anaoneshwa nywele ishakuwa kubwa hivi, mtoto anazaliwa na nywele ishakuwa nyingi kama zote. Hicho kitu ulikiona wapi? Yaani ilikuwa mipango tu imetengenezwa ili azaliwe siku moja, lakini mimi sioni haikuwa hivyo bwana. Haikuwa hivyo.
Turudi kwenye show na tuzo. Na maana show ya Mondi ya Rwanda na show ya Harmonize ya Uganda ambayo ameifanya jana, ipi kwako ndio ilikuwa the best show, yani show bora?
Ah, ya Uganda ilifunika kwa sababu yule jamaa ni mbunifu sana. Mbunifu. Alafu ukifuatilia ile show ya Uganda, ukiuliza mimi na mtu wa Uganda ambaye na chat naye sana, naongea naye sana, na alienda kwenye show na mwanae sana Harmonize. Yeye rafiki yake, na kila show anakuwa anafuatilia wapi wapi wapi. Aliniambia kwamba Uganda nzima Harmonize alishika. Yaani aliitikisa Uganda yote, unajua Uganda yote Harmonize aliitikisa. Yaani kifupi Kampala ile Kampala ilisimama. Siku watu yani basi tu kwa sababu hawezi kutangaza siku ya kimataifa au siku ya holiday, lakini ile siku ilikuwa siku ya holiday. Naweza kusema hivyo. Siku kuu kabisa ile siku. Kwa sababu jamaa ukinikwambia mbunifu ana vitu vitatu vya ubunifu. Kwanza yule jamaa ana mavazi yake unamuona Konde Gang, mavazi yake ya akili ya kwenye show. Unajua kwenye show kuna ubunifu. Sio kwenye show watu wanavaa. Unajua kwenye show watu wanavaa madela. Mimi sitaki. Wenyewe uliona madela. Kwenye show watu wanavaa madela. Yaani mtu anaita ushoga kwenye basi acha nikae kimya mimi. Sije kaonekana mimi nasema vibaya au na nini, lakini mimi nasema uhalisia kweli. Unajua sasa hivi muziki utaka muziki uende utembee, lazima una mbunifu. Na mbunifu mzuri angalia kwa Harmonize. Harmonize ana bonge la mbunifu. Show yake amevaa mavazi ya kueleweka, Steady show, wale wapigaji wote wa kueleweka, muziki mzuri. Wewe kwa nini hata kama kiingilio chako umetoa Kwa nini usienjoy na kiingilio chako? Kama kiingilio umeambiwa labda sijajua pesa Uganda shilingi ngapi, lakini kiingilio chake nahisi kilikuwa kikubwa kidogo. Kwa sababu pesa Uganda na Tanzania, Uganda ipo chini kidogo. Kwa hiyo inaweza kafika hata milioni 3, milioni 2, Hiyo VIP, lakini nazungumzia VIP, lakini kwa wenzangu na mie laki 2, laki 3 ndio hapo chini. Sasa jiulize VIP ni kama milioni 2 au milioni 3. Hiyo ni kwa pesa ya Uganda. Naomba nieleweke. Hiyo ni kwa pesa ya Uganda. Ajabu Uganda ila yao ipo juu, yani ipo chini kwa maana lazima iwe imepanda viwango tofauti na Kenya na Tanzania. Kwa hiyo show ilifanyika, show kubwa, watu walijaa, vibe la kutosha. Lakini ukiangalia show ya bwana Mondi, show bwana ikupendeza kwa sababu yani sio ilikuwa na ime, yani kifupi kama ishaandaliwa. Unajua shughuli kama yani mfano matokeo, unajua bwana huu Simba au Yanga, unajua leo Simba anashinda au Yanga anashinda. Kwa hiyo au huwezi kuona ushindani au huwezi kuona umuhimu wake katika hiyo nini uwe mchezo. Kwa sababu ushajua, ushatambua. Lakini Harmonize anakuweka kitu kingine tofauti kabisa. Hata mwenyewe uliokuwa umeenda kwenye show unaona kweli hapa good.